Ni wadau wa uchaguzi mkoani Mtwara, wakiwamo viongozi wa vyama vya siasa, wawakilishi wa wananchi, watu wenye ulemavu, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, asasi za kiraia pamoja na wanahabari, wakiwa katika mkutano wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupata taarifa muhimu kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufaa Jacobs Mwambegele, katika hotuba yake amesema miongoni mwa maboresho walioyafanya ni namna mpiga kura aliyepo kwenye daftari la kudumu la mpiga kura kuhamisha taarifa zake kutoka kituo kimoja kwenda kingine kwa kutumia simu za kiganjani au kompyuta.
Ndugu wadau, Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyepo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhamia kituo kwa kutumia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta. Kwa wanaotumia simu za kawaida maarufu kama kitochi au kiswaswadu, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba nyota 152 nyota 00 alama ya reli, na kisha watabonyeza namba 8 halafu 2 halafu 3, kisha wataendelea na hatua zingine kama itakavyokuwa inaelekezwa kwenye simu husika.
Kisha akatoa rai kwa wananchi kutojiandikisha zaidi ya mara moja kwenye daftari hilo la kudumu la wapiga kura.
Na niwaombe wadau mliopo hapa muwaelimishe wananchi kwamba wakajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria. Ndugu wadau, niwakumbushe pia kuwa kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, kadi za mpiga kura zilizotolewa mwaka 2015 na mwaka 2020 zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni halali na zitaendelea kutumika kwenye chaguzi zijazo. Hivyo zoezi hili la uboreshaji wa daftari haliwahusu wapiga kura wenye kadi hizo na ambao kadi zao hazijaharibika au kupotea au hawajahama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine, au taarifa zao hazijakosewa au hawahitaji kuboresha taarifa zao.
Daftari kubwa la wapiga kura kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa rais wa bunge na madiwani tunatarajia itakuwa na wapiga kura 34,746,638. Na kwa mkoa wa Mtwara tumetarajia kuandikisha wapiga kura wapya 174,719, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18.7 ya wapiga kura 930,840 waliopo kwenye daftari baada ya uboreshaji wa mwaka 2019 2020. Hivyo tumetarajia kwa mkoa wa Mtwara, kama mambo yakienda ambavyo tumetarajia, daftari la wapiga kura kwa mkoa wa Mtwara kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani mwaka huu, Mungu akituweka hai, itakuwa na wapiga kura 1,105,559.
Miongoni mwa wadau walioshiriki mkutano huo ni viongozi wa vyama vya siasa. Je, wao wanazungumziaje maboresho yaliyofanywa kuhusu taarifa za mtu anayehama kituo?
Kwanza ni mfumo ambao kwa upande wetu ni mfumo mpya, na nafikiri lengo ni kuboresha kila mtu pale alipo aweze kuzihakiki mwenyewe taarifa zake kabla ya kwenda kuhakiki katika eneo ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi kisheria, kwa maana kwenye ofisi za tume. Kwa hiyo kwanza mimi kama mdau na kiongozi wa chama cha siasa, kwa niaba ya chama changu cha siasa na wananchi kwa ujumla, ni shukuru juu ya uboreshaji huo, lakini ni kwa mara ya kwanza uboreshaji wa aina hii unafanyika kushuka katika hadi ngazi hii ya simu hizi ndogo ndogo za kawaida ambazo ndizo Watanzania wengi sana wanazitumia kwa kule maeneo ya vijijini. Mwanzo ilikuwa unaweza kutafuta taarifa hizi kupitia ile website ya serikali siku za nyuma, Mfumo ambao ulikuwa ni mpana zaidi na ulikuwa unashirikisha watu wenye utambuzi zaidi wa masuala haya ya teknolojia za kisasa kuliko wale wananchi wanaotumia simu hizi za kawaida kule vijijini.
Kwanza tumelipokea kama ilivyo ada, kwa sababu sisi ni wadau wa uchaguzi na hii ni Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini katika haya maelezo ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kwamba kuboresha. Huku kuboresha kuna vipengele ambavyo ni bora zaidi kwa sababu ni kuboresha, lakini kuna vipengele kidogo vina sintofahamu kwa sababu anasema hata mtu mwenye simu anaweza kukaa na simu yake akaboresha.
Fidea Rwanda ni mwakilishi kutoka asasi za kiraia mkoa wa Mtwara. Yeye anaeleza umuhimu wa mkutano huu kwa wadau wa uchaguzi.
Ni mkutano muhimu sana, unasaidia kutoa taarifa mbalimbali muhimu ambazo zinaweza kusaidia katika kuelekea mchakato wetu wa uchaguzi na uchaguzi kwa ujumla. Nasema muhimu kwa sababu tumeangalia kwenye uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, sisi kama taasisi tulikuwa na kazi ya kufanya ya kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu kushiriki kwenye ule mchakato, na tumeona changamoto ambazo tulikutana nazo, baadhi ya wananchi kutojiandikisha kwa uelewa kwamba yeye akiwa tu mkazi wa eneo husika basi ana haki ya kupiga kura na vinginevyo, kitu ambacho hakikuwa sahihi.
Kuhusu matumizi ya simu na kompyuta katika kuboresha taarifa za mpiga kura anayehama kituo, Fidea akaeleza maoni yake.
Kwa hiyo mimi nipongeze kwa hili kuona kwamba hili litasaidia kufikia mpaka watu wale wa chini ambao hawawezi kuzifikia hizi simu kubwa kupata taarifa. Kwa hiyo mimi napongeza kwa utaratibu wa kutumia hata zile simu za kawaida za vitochi au vishikwambi wanasema wengine huko. Kwa hiyo mimi nione kwamba ni jambo jema na niwapongeza, na imani mchakato kwa kutumia hizo simu utafikia watu wengi zaidi. Na kwa mara ya kwanza linatokea, ni jambo jema na lina manufaa sana.
Watu wenye ulemavu nao wakaguswa kwenye hotuba ya mwenyekiti wa tume, na hapa Juma Salanga ambaye ni mwakilishi wa vijana na watu wenye ulemavu anaeleza namna alivyoguswa na hotuba hiyo.
Kwa mfano kwenye eneo waliposema wameboresha kwenye eneo la watu wenye ulemavu kupata huduma kwa kupewa fursa, yani vipaumbele wakishafika kwenye eneo la uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, kwa sababu tuliona mwanzoni uchaguzi wa serikali za mitaa kulikuwa hamna, yani hamna hivyo vipaumbele, na tulijaribu kuliongelea, naona limefika, wamejaribu kulifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nimependa, ila wamesema tu wameboresha kwa kupewa vipaumbele. Sasa sijajua kuna watu wengine wenye ulemavu wana, kwa mfano wenye matatizo ya kusikia, wanahitaji ile language symbol, yani ile lugha ya ishara. Sasa sijajua kama kipengele hicho kitawekwa, kama kiweka na hicho na imani itakuwa safi. Na kuhusiana na swala la kama unaweza kufanya maboresho kupitia simu, mimi nimeona ipo vizuri.
Kwa upande wa viongozi wa dini nikazungumza na Sheikh wa mkoa wa Mtwara Jamaldini Chamwi ambaye anazungumzia juu ya matumizi ya kadi za mpiga kura kuanzia mwaka 2015 hadi 2020.
Pale tumetajiwa kuhusiana na wale ambao wana kadi za kupigia kura ambazo ziko baada ya 2015 mpaka kuja juu huku, kwamba wao hawatakiwi tena kurudi kwenye tume ya uchaguzi ili kuboresha ile kadi zao au kupewa upya. Wao hawatahusika na hilo. Ni wale tu ambao labda kadi zao zimeharibika na kadi zao labda zimepotea, hao ndio watatakiwa warudi pale. Na wale ambao bado hawajapata kadi, labda umri wao ulikuwa mdogo, sifa walikuwa hawana nazo. Hili limenifurahi sana, na insha Allah taala tunaenda kusaidiana kuweza kukumbusha Waislamu na jamii kwa ujumla wake ili kujiandaa na zoezi kubwa muhimu la uchaguzi mkuu ambao tunatarajia utafanyika katika mwishoni mwa mwaka huu.
Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Mtwara linatarajiwa kuanza tarehe 28 Januari mwaka 2025 na kumalizika tarehe 3 Februari mwaka 2025. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712 032 208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.